Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI, the Boss Lady. Wameweza bwana kuona video ambayo Zuchu jana aliweza kuiposti kwenye Snapchat yake ambayo inamuonesha bwana akiwa na bwana Simba Ramasimba Dangote, bwana Diamond Platnumz. Alafu hapa Zuchu alikuja tu na kuandika kwamba Diamond Platnumz ndo moyo wake. Unaona bwana kwamba Diamond Platnumz ndio moyo wake. Yaani Zuchu moyo wake tayari mwilini mwake hana, bali moyo wake ni Diamond Platnumz. Kwa siku Diamond Platnumz akitoweka duniani, maana yake na Zuchu pia atatoweka duniani. Kwa sababu Zuchu anasema Diamond Platnumz ndo moyo wake. Kwa hiyo moyo ukiondoka, kiwiliwili hakiwezi kikaishi bila moyo, au sio? Mtu hawezi kuishi bila moyo. Kwa hiyo maana yake ndo iko hivyo. Zuchu anasema Diamond Platnumz ndio moyo wake. Kwa sasa hivi moyo so vipi kama Diamond Platnumz asipomuoa Zuchu alafu Zuchu naye anasema ndo moyo wake, atakuja kulia. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz bwana, siku akimwacha Zuchu kuna vitu vikubwa sana vinaweza vikamtokea Zuchu, aidha kufa, kuumwa pressure, kuchizika, kuacha mziki, kuona maisha mabaya, kuhama nchi. Yani kuna vitu vingi ambavyo vitamtokea. Kimojawapo lazima kitatokea: kuacha mziki, kuhama record label, kuhama nchi, kujiua, kuona maisha magumu na mabaya, kuchukia wanaume, kutolewa tena. Inawezekana hivyo vitu vyote vikamtokea Zuchu. Kutolewa kwa sababu labda atawachukia wanaume na kuona wanaume hawafai, hawafai hata kupita mbele ya macho yake. So yeah. Kwa hiyo tumuombee sana Zuchu. Zuchu anasema Diamond Platnumz ni moyo wake. TEAM ZARI hapo amepost alafu na kwenye na kusema mama mdogo Zuchu akiwa na moyo wake, kimoja kucheka. So anamcheka Zuchu kuona anavyojimaliza kwa Diamond Platnumz, wakati wao wanaamini kuwa Zuchu hawezi kuolewa na Diamond Platnumz. TEAM ZARI wanaamini hivyo kuwa Zuchu sio type ya Diamond Platnumz. Wanaamini Zuchu sio mwanamke ambaye anaweza kaishi na Diamond Platnumz, ila yupo anatumiwa kwa sababu ya kibiashara zaidi. Huyu akaja akasema kwamba at least hapa Diamond Platnumz, at least hapa Diamond Platnumz ametaka kupostiwa na Zuchu. Anasema kwamba sio wale ambao wanajisnap kwamba wanajisnap kuonesha miguu pamoja na vidole vya Diamond Platnumz, hataki kuonekana sura. Alafu hapa wakasema kwamba huyo ni Hamisa Mobetto ndo alikuwa anaposti miguu pamoja na vidole, lakini sura hamna. Akaja akasema anacheka kama anayapenta vile. Anasema kwamba do in Sharifa's words. Akaja akasema pia kwamba alafu tufanye ugonjwa wa moyo. Anasema kwamba au tufanye ugonjwa wa moyo. Okay, kwamba bwana Diamond Zuchu yuko na ugonjwa wake wa moyo. Na sio moyo wake, furaha yake ya moyo. No, yuko na ugonjwa wake wa moyo. Hapa anasema eti huo Zuchu yuko na ugonjwa wake wa moyo na sio moyo wake. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba haki mapenzi wewe, eti moyo wangu. Yakaja akasema kwamba na lips yao kama yakaja akasema chezea moyo wewe. Usicheze utani na moyo, chezea moyo wewe. Moyo ndio kila kitu bwana kwa binadamu. So Zuchu anajimaliza kweli kweli kwa Diamond Platnumz, na sio mbaya na sio vibaya kujimaliza kwa mpenzi wako, sio vibaya kabisa. Kwa Mungu na duniani pote inaruhusiwa mtu kujimaliza kwa mwanaume au kwa mwanamke wako. So sio mbaya Zuchu kujimaliza kwa mwanaume wake. Mwingine pia akaja akasema hilo wigi kama mama wa kwenye Black Panther. Akaja akasema pia kwamba ila Diamond Platnumz ujue siku akimwacha Zuchu Tutambue kuna kitu kitampata huyo mtoto please. Atamwharibia kila kitu katika maisha yake. Kama kaamua kuwa naye amuoe tu. Diamond Platnumz Simba, ushatwambia mno, umefika, umekwama, umeshindwa nini kumaliza? Mfunge ndoa kabisa, muishi yote kama mke na mume. Hebu oa bwana, sasa hivi mtoto una watoto tayari, nini unataka tena mzee Simba? Anasema nawapenda hadi nawapenda tena. Kwa sababu kwamba kuoa au kuolewa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kiukweli Diamond Platnumz atakuja kumwacha huyo mtoto vibaya sana, amsababishie mental illness. Huyu Zuchu, inaonekana Zuchu hawezi ishi bila Diamond Platnumz, ila Diamond Platnumz anaweza ishi bila Zuchu. Diamond Platnumz yuko half kibiashara na mapenzi. Zuchu yuko full mapenzi hapo hapo. Anasema kwamba yuko full mapenzi hapo hapo. Anasema kwamba ni gap kubwa sana kwa wataalamu wa mapenzi. Anasema bila Mungu kuingilia kati kuna pigo moja litakuja kumkuta Zuchu. Yakaja akasema mahusiano hakuna, wanazingua tu mashabiki. Kwa sababu kwamba kikubwa Zuchu amepata kibali cha kupanda ndege na familia ya Mama Dangote. Wacha chuki, Zuchu po vizuri kimaisha na anapendwa hadharani. Kwa sababu kwamba mimi nimezeeka, anasema kwamba ni mimi nimezeeka au wao wamezeeka, sioni vizuri jamani. Yakaja akasema Dija Kopa kiboko, anasema kwamba hachiki mtoto hapo. Yakaja akasema pia kwamba Zanzibari hatoki fala, kwa sababu kwamba haya yote wanafanya ili waweze kutrend. Yakaja akasema pia kwamba kamejua kuzeeka. Yakaja akasema kwamba anavalia nguo nyingi Onesimo. So hapa amekumbushia kauli ya kofia, kwa sababu kwamba kumbe alikuwa na kofia zingine. Yakaja akasema kwamba sasa angevaa blue kwenye hiyo purple. Anasema kwamba kila kofia ina nguo yake. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sema Zuchu bwana amekomaa sana sura.